ZBC.
Tatizo la maji na uchakavu wa baadhi ya vyanzio vya maji na kukosa juhudi za huduma za umeme katika kijiji cha Boma, jimbo la Kiwangwa, limekuwa kero kubwa kwa wananchi wa kijiji hicho. Tupate taarifa.
Kwa hiyo maana yake matofali
Hapa na kule.
Wakizungumza baada ya kutembelewa na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Hamis Juma Ali wakati wa ziara yake na kuelezewa kero kabili, wamesema mbali na kuchukuliwa hatua ya awali za uchimbaji wa visima, lakini bado tatizo la kuipata huduma hiyo ya maji safi na salama imekuwa ni kikwazo ya muda mwingi wa kuipata huduma hiyo.
Na watoto wakaniletea kidumu cha maji na kunywa basi, lakini sio ya kuoga.
Majuli yale pale tulichimbiwa hapa ndio hayo nayataka hapa. Tunashukuru sana, shukuru kwa kutujua, kwa kutuona kwa macho ya huruma.
Maji hapa tunapata Kingoni, Pangeni na mitoni, ndio tunatumia hapa Boma. Kikikamilika, wanawake wenzangu na washauri tuwe na ubora wa kukitunza hichi kisima ili kitusaidie na kuwa tuna maisha mazuri.
Naye mbunge huyo ameahidi kushirikiana nao ili kulipatia ufumbuzi tatizo hilo na kufahamisha kuwa hatua za awali kupitia Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma hiyo kwa wakati pamoja na huduma zote muhimu.
Jitahidi kwa kadri ya Mwenyezi Mungu atakapotusaidia kwamba haya maji au visima hivi vilivyochimbwa tuweze kuviprocess sasa ili maji wayapate watu. Shida kubwa wazee wamesema kwamba maji haya yapo chini, nataka kufika kwa watu kwa kushirikiana na mwakilishi atakayepata na madiwani wangu atakaopata, basi tutahakikisha kwamba haya maji yanawafikia wananchi kwa kuhakikisha kwamba umeme hapa unafika. Baada ya kufika umeme sasa tuone tunapangaje ili hii huduma au adha ya maji kwa wananchi inaweza ikatatuka moja kwa moja.
Mbunge huyo pia amewatembelea wazee wa kijiji hicho na kushiriki ujenzi wa taifa tawi la CCM. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.